Agosti tarehe 12 kila mwaka ni siku kuu ya ndovu. Siku kuu ya hiyo. Siku kuu au siku muhimu sana kwa wanyama ambao wanaitwa ndovu au tembo kwa Kiswahili. Kwa kimombo inaitwa World Elephant Day. Na siku ya leo, kando na kuelewa mengi kuhusu ndovu, tumefika hapa kufuata gwiji mmoja ambaye amekuwa akifanya kazi na ndovu miaka na mikaka, ndio tuweze kuelewa kazi yake inaendelea vipi, kwa sababu kuna ile maneno tukiongea kuhusu kutunza ndovu, yani elephant conservation, huwa tunaangalia sana ama tunaangazia sana ndovu, lakini kuna wale ambao wamekuwa wakifanya kazi na hawa wanyama, na leo hii huyu gwiji atatuelezea kamili kinagaubaga kazi anafanya ni vipi, ile changamoto ni ipi wakati anafanya kazi yake, na atatuelezea pia zaidi kuhusu kwa nini hawa wanyama wanafaa kutunzwa na kwa nini siku ya leo ni muhimu sana. Karibuni sana. Hodi hapa.
Yes, karibu sana. Yes, Poa sana Jona, uko salama?
Yes, Bwana Kobia. Niko salama kabisa.
Karibu sana.
Habari ya miaka mingi ama ni siku mingi?
Miaka mingi tuko sawa. Tuko sawa miaka mingi, tunaendelea vizuri.
Uko sawa kabisa. Yes. So asante sana, na tumekuja hapa kukutembelea kuelewa, kwa sababu unakumbuka siku ya ndovu muhimu, World Elephant Day, na wewe sasa ni gwiji kwa hii maneno.
Karibuni sana. Aha. Okay. Yeah. Yeah, karibuni.
So tunataka walimwengu waelewe hii maneno umekuwa ukifanya, na sasa siku ya leo tuko na wewe kukufuata kila mahali utaenda, ndio tuelewe kazi yako.
Yeah. Yeah. Karibuni, tuko tuende pamoja na tutaendelea kujifunza mengi na tuone mengi ambayo yanahusu ndovu.
Yes. Yes.
Yeah.
Asante sana. So, asante.
Karibu kwa nyumba. Yes. Yes, karibuni.
Asante sana.
Yeah.
Karibuni.
Habari mama?
Nzuri.
Yes.
Karibuni.
Habari ya msichana? Muga.
Karibu kiti.
Asante sana.
Yes.
So tumesema tuwatembelee
Yeah.
Asante. Karibu.
ndio tuweze kuongea na huyu gwiji sasa.
Okay.
Amekuwa akifanya mambo ya ndovu miaka mingi.
Amefanya miaka mingi sana.
Miaka mingi.
Yes.
Kuna wakati ameleta pembe ya ndovu hapa, ama inaitwa meno ya ndovu.
Hapana.
Hiyo inaitwa meno ya ndovu.
Meno ya ndovu.
Hiyo aleti huku.
Lakini ikitoka pesa ni kufanyia, alafu sasa hiyo ndio source ya pesa yetu hapa.
Ndio sosi ya pesa.
Karibuni kwa chai.
Tumeshukuru kwa chai. Unaitwa nani? Karemi. What is an elephant? Ndovu. Unajua elephant?
Si umeona ndovu? Unaikumbuka? Lakini anaiona, si ndio? Si uliona?
Ah, mzuri. Uliipenda ama inaogopesha?
Naogopa. Naogopa.
Hiyo njia hapendi hiyo ndovu anaenda, lakini anaipenda kuiona. Unajua ukiwa hapo unaona hiyo kuna view
Oh, inaonekana kutoka huku.
Toka hapa.
kutoka hapa.
Kisimama hapo nje tu unaiona.
Kisimama unaona
Unaona tu huko nini?
Paki.
Oh.
Unajua hata mambo haya ya wanyama, kama vile tumesaliwa kwa wanyama, mimi sikuwa najua kuna siku inaweza fika nianze kuchunga mnyama, lakini nilikuwa na ile ujuzi wa kuwa tukienda kwa mboma na mzee, sasa ndovu wanazingira mamboma, tulikuwa tumezoea mara hata unapenya katikati yao, tukiwa vijana kidogo unaingia ndani ya ndovu, unaenda kwa maji.
Hamkuwa mnaogopa?
So tumezoeana sasa, ni ile hawakuwa wabaya hizo siku kwa sababu ile hakukuwa sana na mauaji. Sasa kwa sababu nakumbuka nimeingilia ndani ya ndovu nikiwa kijana kidogo, imefunga njia, inakula na naona njia mzuri ya kuingia
Unapita chini ya ndovu.
chini yake.
Like ndovu imesimama hivi.
Unajua amesimama kwa njia hivi, alafu sasa mimi nakuja na njao hizi za ng'ombe zinapita na ndovu bado anakula. Nikaona njia pekee kwa sababu pande ni mlima na hii njia ni hiyo, nikaingia ndani.
Na hakuuliza, nikafuata nini. Sijui kama kwa sababu nilikuwa mdogo, sijui kama hakuwa mbaya.
Kwa sababu
Ni Mungu tu labda ndio analindanga watu, si kwamba ati nini.
ni Mungu alimlinda.
Kwa sababu
Ama labda ndovu aliona huyu jamaa ana shida.
Ama iko.
ama akaona ni kama njao.
Ni area hii tu.
Hapana, ni kule nyumbani mahali nimetoka saa Tigania.
Oh, Tigania. Oh,
Karibu na Samburu National Park, pande hii ya chini.
oh, Ukakuwa ukijua ndovu hawana shida na binadamu.
Mi hata mzee alikuwa anatuuliza, mnaogopa ndovu hawapigangi watu? Sasa tunasikia ni watu wenye wanauawa ni wale wamelaaniwa. So kama hujalaaniwa ndovu hawezi akakuua.
Ndovu haiwezi.
Kwa hivyo unakuwa na ile spirit, kama mi sijalaaniwa haiwezi niua.
Haiwezi
Lakini si unaweza kuta iko na siku hiyo iko na kisirani.
Yeah. Yeah. Iko na kisirani yake.
Si lazima uwe umelaaniwa.
Sasa unajua hiyo ndio spirit
Kuna venye unaweza kutana naye ikuwa na mudi mbaya.
Ipite na wewe.
hiyo ni ile spirit tu tulikuwa tumejenga, lakini ilikuwa inatusaidia juu ilikuwa haikuwa inatufanya tuogope ndovu sana, kwa sababu unajua wewe hujalaaniwa. Sasa kama hujalaaniwa unaacha kumuogopa ndovu.
Unaanza lakini nasikia ndovu ni ukweli wana nini, wanajua kama ulimkosea, anajua ni huyu alinikosea.
Yes, hata Natasha saa hii tukienda nisimame, gari isimame pale na mimi nisimame na pikipiki, Natasha ataniogopa, lakini gari ataenda atapiga gari, kwa sababu hapo nyuma, hapo mbeleni hii gari ilikuwa imewasumbua. Yaani kuna mahali wamepitana na hizi magari kwa hii mambo ya ku access exclusion zones. Sasa wakiingia kule ndani unakuta gari inakuja inawafuruga. Sasa akiona gari anakasirika, na pia anajua sura ya mtu, ni mwerevu, anajua sura ya mtu. Nilisomanga kwa hiyo nini article ya Kangwana, lakini nikakuja ku experience kweli ni ukweli, wanajua.
Ni ukweli na
Ndio poa.
Asante sana.
Hey.
Naitwa nani? Kobia.
Sasa muende kwa salama shule, si ndio? Na msome vizuri.
Tuonane jioni.
So ninaenda kwa ofisi. Kutoka hapo kwa ofisi nitaanza data entry, alafu kutoka hapo ni update database. Kutoka kwa update pia nitaangalia emails kidogo. Nikishamalizana na hiyo sasa niweze kutoka tena kuendelea na kwenda field kushughulikia hiyo nyingine, hizo conflict ambazo zinafanyika within na pia outside the conservancy. Kabla niende field nahitaji kamera, pia ninahitaji GPS and then radio, na pia spare battery ya hii, na pia kuna spare battery ya radio, spare battery.